Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema jenga tabia ya kuwa na furaha ili uongeze siku zako, siku za maisha yako. Jenga tabia ya kuwa na furaha ili uongeze siku za maisha yako. Sema amen. Point namba 1. Furaha ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Furaha. Watu wakifurahi, kazi wanafanya vizuri. Magonjwa huwa yanaondoa furaha. Ndio maana taifa linajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama, ili kuwafanya wafurahi. Na wakifurahi kazi wanafanya vizuri. Ukiwa na furaha, yaani ukiwa na furaha hata unapoenda kazini unafanya kazi vizuri. Lakini kama una huzuni, huwezi kufanya kazi sawa sawa. Point namba 2. Furaha husababisha ufikiri vizuri. Ukiwa na furaha unafikiri vizuri. Yaani katika kufikiri, katika mambo mengi ya kimaendeleo, ya kimaisha, ya kifamilia yako, ya kumwabudu Mungu, unaweza ukayafikiria vizuri pale unapokuwa katika hali ya furaha. Sema amen. Pointi ya tatu, furaha husababisha uabudu vizuri. Ndio maana tunapokuja katika kanisa kwenye ibada tunatangulia kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu ili zikufanye kwanza ufurahi. Kama ulikuwa na stress huko ulikotoka, ziondoke kwanza, ndio useme Yesu, haleluya, na kushukuru. Onda boya tando tando ya boka. Yaani baada ya wewe kuhakikisha umefanya nini? Umesuhuzika kwanza kwenye moyo wako. Kama una matatizo sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha inakusababisha uabudu vizuri. Maana unarukaruka, unacheza. Maana Daudi naye alirukaruka tu bila kuogopa wala kulinda heshima. Hapa tuna meneja wa benki huyo hapo, meneja wa benki anakuja hapa kucheza. Tena leo tunaona amekuja na mke wake, anakuja kucheza hapa. Kwa nini wasimche? Akulinda heshima, analinda heshima ya Mungu kuliko heshima ya binadamu. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wanalinda heshima za kibinadamu. Mimi nionekane pale narukaruka, mimi msomi, mimi na hela, mimi somebody. Haikusaidii. Wewe ukijiachia kwa Mungu, ndio Mungu naye anajiachia kwako. Sema amen. Kwa hiyo furaha ni muhimu. Hivyo wanarukaruka, wanacheza, nini, wanafurahia Mungu na Mungu anafurahi. Na unapofurahi kuna vitu vinafanyika mwe jamani, nitakupa na maandiko. Haleluya. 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 Mafundisho haya ni mafundisho muhimu tena matamu yatakayokusaidia wewe katika maisha yako. Usije kama hapa unakaa kwa mawazo, kila siku umechoka, kila siku umenyong'onyea. Unajua kuna watu wengine wamekaa hivi, ngoja nikupe mfano, wamekaa namna hii, yaani wana mawazo Na migomba yako mamikungu. Mamikungu yako yanakwenda pamba. Usikae kanisani katika hali hiyo, na hata nyumbani kwako kimaisha usikae hivyo. Hebu furahi, ili unapofurahi mwili unachangamka, familia inachangamka, hata wageni. Unajua hata wageni wako wakija, wageni wakitembelea nyumbani, wakikuona mwenye nyumba ukitabasamu, hey, karibu sana, hey, karibu sana, shida si, karibu sana. Unajua yule mtu hata kama alikuwa na huzuni unamwambukiza nini? Furaha. Lakini amekuja. Karibu. Oh. Basi. Oh, yule naye ataona hapa nimekuja wapi? Anaanza safari ya kugeuza faili. Anafikiri mambo mengi. Inawezekana amegombana na mume wake au na mke wake. Sasa mimi nimekuja hapa naleta kiwingu, bora nijiondoke. Sema amen. Mwambie jirani yako usikae kama mgomba unaongojea pamba. Haleluya, haleluya. Piga kelele, sema amen. Pointi ya nini? Pointi ya nini? Jitahidi kuzuia chochote ambacho kitaondoa furaha katika maisha yako. Jitahidi kuzuia chochote ambacho kitaondoa furaha katika maisha yako. Mtoto akiumwa nyumbani, baba na mama wanahangaika, jamani, mtoto nini? Kwa sababu wanataka kuzuia kitu hicho kwamba kisije kusababisha mauti, halafu tukawa hatuna furaha hapa nyumbani. Zuia. Kubali gharama ili kuleta furaha katika maisha yako. Kubali gharama au kubali kulipa gharama ili kuleta furaha katika maisha yako. Furaha inagharamiwa. Inagharamiwa. Nyumbani kwako gharamia furaha. Hata kwenye ndoa yako gharamia furaha. Sema amen. Wewe mwenyewe ujigharamie furaha. Ukipata hela, wacha ubahili. Nenda katafuta suti ya Kichina. Tena kama ni mwanamke na mkono wako. Huku umeokoka. Unaenda kanisani. Haleluya. Umeokoka, unaenda kanisani, umepiga suti yako, umependeza. Mtoto wa Yesu. Na kama ni mwanaume, piga suti yako sawa sawa. Haleluya. Popote ukisema Yesu anaweza. Nimemwambia rafiki yangu hapa, engineer, nataka spika moja matata sana ya kuhubiri mtaani. Akanionyesha kuna spika. Jamani, hiyo spika ni nzuri. Yenyewe unaweza ukaikunja kunja inaingia tu, halafu inakuwa moja. Lakini ukizifumua inakuwa spika nyingine hapo. Zinakuwa ngapi? Zinakuwa tatu. Ngapi? Mbili na tatu ya chini. Yaani hiyo ndio unaikunja kunja. Nikasema hiyo ndio ni nini? Yaani kama unaenda swaswa pale, unapiga hiyo wimbo wako wa Kikongo. Alafu unashangaa, baba vipi amekuwaje anasimama? Watu wanaanza kusogea. Na ukienda pale sio unaenda umechoka choka, unatinga sura ya namna hii. Haleluya. Sasa nafikiri naomba ugali. Piga pale, unapiga injili, ukimaliza unatoka, unaenda majengo. Shusha unaweka pale. Utakufanya mapema wakati una faida. Wewe. Yaani kama mpango wa kufa ulikuwepo, Mungu anaishi. Sema, malaika, rudini. Rudini, huyo mtu ana kazi, rudi haraka. Lakini wewe umekaa Inang'aa. Macho yanayofanyaje? Macho yenye kung'aa. Hebu rudia hiyo maandiko, anasema macho. Hey, jamani Yesu huyu. Hey.
Anasema 15:30, mng'ao wa macho huufurahisha moyo.
Mng'ao wa macho, macho yameng'aa. Unamwangalia mtu macho yameng'aa, amefurahi, yuko vizuri. Reception yako ni lazima ikae vizuri. Usikaekae reception kama umeweka mizigo. Unakuwa na nini? Yaani mtu anakuwa anakuona kama umebeba mizigo, mizigo ya familia, mizigo ya wajukuu, mizigo ya nani, mizigo ya babu, mizigo ya bibi, mizigo ya nani, mizigo ya Dodoma. Umekaa mizigo. Wewe chanua. Kuna jambo linakukwaza. Wewe furahi, ukifurahi Yesu anaimaliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Nini kama njaa? Kwa hiyo ulianza wewe kuwa ukose chakula. Mbona wengine walikuwa wanakosa? Ndio maana nakwambia wewe ishi kivyako, usiishi kama watu wengine. Ukiishi kama watu wengine utakwazika kila siku. Utaona meneja labda amekuja leo na gari fulani, kesho anakuja na gari nyingine, wewe unabaki tu wenzetu wanaoomba hao. Hey. Na unapofanya hivyo hata mwili wako unanyong'onyea, yaani afya yako inadhoofu katika kuwafikiria fikiria watu. Ndio maana mimi nasema hivi, niko nalipika langu mimi hapa nikiendesha kwa barabarani niko ninajua saa ya Bwana nitapata gari ya ukweli. Haleluya, haleluya. Sihangaiki wala sina pressure. Mama Chacha, mbona amekuja na Prado? Mshirika wangu huyu, halafu ndio nimemwombea nini? Hey. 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 Utakuwa unahesabu magari. Akija anakuja mtu mwingine hapa, kama siku ile Masai amekuja na VH ile ya serikali, kaja na VH hapa. Unaona? Maisha haya utakufa mapema. Nakwambia hivyo, utakufa mapema. Futa haya. Wewe muone Yesu mbele yako. Yuko mtuliza bahari, ambaye miujiza akiamua anashusha miujiza. Sema amen. Akiamua kushusha miujiza, nakwambia kila mtu anabaki anashangaa. Mambo haya jamani, jamani, mambo haya, mambo gani jamani? Huyu jamani Mungu amemtendea. Kama hiyo pick up wakati napata hiyo.